Mario, naona Mwijaku amekushika kweli kweli. Huoni sio sawa mwanaume mwenzako kukushika namna ulivyoshikwa hivi? Barabara kabisa. Taarifa zinazogonga vichwa za habari kwa sasa ni kumuhusu msanii maarufu tokea nchini Tanzania. Hapa bila shaka namzungumzia Mario. Mario na Alikiba wamerushiana maneno mabaya peupe baada ya wimbo wao kuendelea kutingiza mtandao. Sasa keti nikupe za ndani zaidi, lakini kabla ya hayo jina langu ni Ken wa Kenado Media, na unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa karibu kwa taarifa kamili. Baada tu ya Mario na Alikiba kupost wimbo wao wa Sumu, mambo yamekwenda segemnege baada ya Mario kusema jinsi Alikiba alivyompiga makofi pale studioni. Alimpiga kofi mbili wakati wanarekodi huu wimbo wao wa Sumu, na mambo hayakuishia hapo, bali pia kwenye shooting Alikiba alimnyang'anya Mario viatu vyake alivyokuwa amevinunua kwa bei ghali mno. Hebu kitazame hiki kipande cha video na kisha nitakuwa nikirejea rejea.
Hongera sana Mario kwa wimbo wenu mtamu. Sasa nikuulize, hebu tueleze studio session ilikuwaje wakati mko pale studio na Alikiba nini?
Wasikuulize mambo ya Mwambino, Diamond wasikuulize, usiulize Mario, Mario. Hapana. Mimi kama Mario nitasema ukweli. Wakati tulipokuwa studio tunarekodi ule wimbo Sumu, nakwambia ukweli Diamond sio Diamond, Alikiba alinichapa kofi mbili. Eti sababu niko kwa studio yake, alafu kuna mwanadada fulani alikuwa hapo hapo na alikuwa amependa sauti yangu, alikuwa ameniletea uji, alikuwa ameniletea Alikiba uji, bahati mbaya akapendezwa na mimi, akaanza kunipa uji. Sasa Alikiba anaanza kunichapa kofi, anasema kuja karekodi, ananichapa, alafu ananiambia nisije nikakupata tena umeenda kwa Diamond. Sasa mimi nikasema mimi Mario, mimi ni neutral, mimi naongea na kila msanii, mimi sijui beef, mimi sijui nini. Alafu Alikiba ananichapa kofi mbili, ananichapa huku na huku. Hiyo kitu nikasirisha sana hata
Ni kofi tu peke yake amekupiga ama kuna lingine ambalo amekufanyia? Kama kuna lingine pia amekufanyia, hebu tueleze tunge.
Lingine ambalo amenifanyia ni kuninyang'anya viatu zangu ambazo nimenunua pesa mingi sana. Unajua kuna wanadada wawili walikuwa hapo, wanadada warembo sana, walikuwa wanasema, "Hey, Mario ume
Kumaanisha ya kwamba ni swala la wasichana ambalo linafanya mkosane. Maanake pale studioni Alikiba amekuchapa kofi sababu ya wasichana. Aya, huku kwenye shooting pia na kunyang'anya viatu kwa sababu wasichana wamekusifia sana. Sasa unaona kwamba ni swala la wanawake kukusifia sana ndio linafanya Alikiba akuchukie ama namna gani? Hebu tueleze pia hilo, tungependa kujua tu.
Sasa sielewi ni kwa nini, lakini mimi naona hilo pia laweza changia. Alafu lingine Alikiba kaniambia kwamba wakati natoa ngoma na yeye nisirudi tena kwa Diamond. Akaniambia akinipata kwa Diamond atanichapa viboko kama mtoto wake. Ameniambia labda tu ni Diamond akinipigia simu nashika, lakini akinipigia simu nashika na receive, lakini nisirudi tena Wasafi. Yaani asinione bado pale Wasafi, mara naimba sijui Superwoman, mara naimba na Diamond. Hata amesema ule wimbo ambao nimefanya na Diamond, Diamond akiupost asijaribu kupost kwa sababu akipost sijui nini kitatokea. Sasa mimi ndio maana nimemuita hapa Mwijaku.